Mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa Yanga na Mwadui, na mchezo ulikuwa wenye ushindani mkubwa na ikawa tofauti na wengi walivyokuwa wanatarajia. Pengine walijua Mwadui atakuwa dhaifu ile hali, ila aliweza kumpa changamoto kidogo Yanga mpaka baadaye dakika za usiku kabisa Yanga wanakuja kushinda kwa mabao 2-3. Mara baada ya mchezo kuweza kumalizika, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga bwana umeeleza mipango mbalimbali ambayo inaenda kuweza kufanyika au inaenda kuweza kufanywa na klabu hiyo, ikiwemo kwenye swala zima la usajili pia imezungumziwa, lakini pia imezungumziwa kuhusiana na mchakato wa kuelekea kwenye mfumo mpya wa kisasa au mfumo wa mabadiliko. Huu umekuwa ni wimbo na wimbo kwa kitambo kirefu sasa na bado haujakamilika. Kwa hiyo yote ameweza kuweza kuelezwa na uongozi wa klabu hiyo. Utapata nafasi ya kuweza kusikia kile ambacho kimezungumzwa. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Ukishare na rafiki yako itakuwa ni vizuri na itakuwa ni mpango mzima. Mimi nipo tayari kwa ajili ya kuweza kukufahamisha. Sasa mara baada ya mchezo waliocheza Yanga siku ya juzi akiwakaribisha Mwadui kwenye uwanja wa Mkapa, Yanga wakafanikiwa kushinda mabao 3-2 na ushindani ulikuwa ni mkubwa sana katika mchezo ule, tofauti na wengi walivyokuwa wanatarajia. Mara baada ya hapo, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa ofisa wa uhamasishaji wa timu hiyo Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz alizungumza na waandishi wa habari na kueleza mipango kadha wa kadha ya klabu hiyo na pia kwa namna ambavyo waliweza kuweza kuyapokea matokeo hayo ya mchezo siku ya juzi na Mwadui.
Tumshukuru Mungu kwa namna ambavyo siku imeenda, na ilikuwa sio siku mbaya, ingawaje watu ambao unakwenda kucheza nao ukishawachukulia poa katika mazingira namna ambavyo wapo kwenye msimamo wa ligi, mechi inabadilika kidogo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu tumepata alama tatu. Wachezaji wameonyesha kwamba kuna tofauti kati ya kuchezea Young Africans na kuchezea timu nyingine. Wamefanya kile ambacho mashabiki, wapenzi na wanachama wanatamani kifanyike. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, alama tatu nzuri with the proper comeback. Basi mambo yameenda vizuri na siku imekuwa imeenda vizuri, na kwa namna ya yakini kabisa kutokana na mazingira jinsi yalivyo, watu huwa siku zote wanafurahia matokeo pale ambapo yanakuwa mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa mashabiki, wapenzi na wanachama wa Young Africans popote walipo wamefurahia kile ambacho kimetokea. Lakini kwa namna pekee tuwashukuru mashabiki, wapenzi na wanachama na wadau wa soka ambao wamekuja siku ya leo. Kwa hiyo kikubwa tukutane kwenye mchezo wetu dhidi ya Biashara United na tutamani kwamba kupata matokeo chanya ili tuweze kuingia hatua ya fainali. Kwa hiyo wote ambao wapo katika himaya ya Young Africans, tupo katika hatua ya kukijenga kikosi, na unapojenga kikosi inakuchukua muda, unapata shape nzuri, ukitazama defensive backline yetu nzuri, midfield nzuri. Kwa hiyo kuna mapungufu madogo madogo ya kwenye forward line ambayo naamini kabisa inshallah msimu ujao shoka juu ya shoka, weka juu ya weka, usajili ambao utafanyika utatupelekea sisi kwenye nafasi nzuri zaidi. Na
Hapo hapo kwenye eneo la ushambuliaji tu mzungumzie kidogo Fiston, maanake amekuwa amepata nafasi nyingi sana lakini amemiss kuzitumia nafasi.
ni sehemu katika makosa ya kibinadamu. Yeye unadhani ametoka kwao Burundi, amekuja kucheza mpira na mpira ndo kazi yake. Yeye hafurahii yani kukosa, na anafurahia yeye aweze kushinda, lakini inapotokea kwamba hajashinda ni sehemu tu katika kile ambacho yeye mwenyewe anakuwa kinamuumiza, na ndio kwa maana hata alipotolewa unaona reaction yake, unaona kabisa anatamani kufanya kile kilicho bora. Kwa hiyo kutokana na mazingira jinsi yalivyo, tumpe support mchezaji wetu yoyote ili tuweze kutengeneza brand ya Young Africa ya sasa na ya baadaye. Kwa hiyo ni kujenga timu. Unajua ujenzi wa timu unahitaji muda. Kwa hiyo acha tujenge kikosi, naamini tutafika pazuri zaidi.
Bikudratillah, hilo sina wasiwasi nalo kabisa kabisa. Kukosa penati alikosa Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Ronaldo de Lima kipindi hicho, nini Fiston Abdul Razak. Ni sehemu tu katika mchezo. Kikubwa alama tatu tumepata, basi maisha yanaendelea.
Cha mwisho cha kumalizia kwa wapenzi wa Yanga na mashabiki ambao wanaisupport timu yao.
Tuwe pamoja na tushikamane kipindi hiki kuelekea mabadiliko ya uendeshaji wa klabu yetu na kuelekea mkutano mkuu ambao ni tarehe 27 mwezi huu wa 6. Eneo nadhani tutalitangaza kuanzia kesho. Tutatangaza na tukiwataka mashabiki, wapenzi na wale ambao ni wanachama wa Young Africans kulipia tozo zao zile za wanachama ili wapate nafasi ya wao kushiriki kwenye mkutano mkuu, kujua mapato, matumizi, tulipo, tunapokwenda na tulipotoka na kuelekea transformation yenyewe. Waelewe mfumo mzuri wa mabadiliko ikoje, Yanga inakwenda kufanya kitu gani, hii kampuni inayokwenda kutengenezwa nje ya Yanga, je, itakuwa na asilimia ngapi? Yanga anachukua 51, kwa nini? Maana 51 ni ipi? Majority shareholder maana yake ni nini? Hizi 49 zinakwenda kugaiwa kwenye wawekezaji wasiopungua watatu na wasizidi wanne, kwa nini? Na asilimia 11, 12.5, hii inakwenda kwa nani ambaye ataweza kushiriki kuingia katika ile board of directors ambayo itaundwa. Kwa hiyo lazima watu wajue kabisa huu mfumo mzuri, na huu mfumo ni mfumo ambao utakwenda kuitengeneza Young Africans iweze kujitegemea, sio Young Africans ya kuweza kutegemea watu wengine, kwa kupitia fan base yao, kupitia fans ambayo tunakwenda wenyewe tunaita fans department, ambayo fan engagement department ambayo itakuwa ikifanya registration ya mashabiki, wapenzi na wanachama, ambayo itakuwa nchi nzima. Tutakwenda kutembea kwa ajili ya kusaka kwenye michezo mbalimbali na vitu kuweza kutengeneza ile database ambayo itakuwa iko chini ya N-card. Kwa hiyo tuendelee kuisupport, tuendelee kuona kile kilicho bora kuelekea mabadiliko ya Young Africans, mabadiliko ambayo hayana makando kando, mabadiliko ambayo yanakwenda yamepewa baraka na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wale wote ambao wanahusika kwenye huo mchakato wametoa ridhaa ya kwamba sasa Yanga iko tayari kuweza kufanya mabadiliko. Kwa hiyo kikubwa ni support, ushirikiano na umoja.
Ni ofisa wa uhamasishaji, tumemsikiliza hapo Antonio Nugaz, ameeleza mipango mingi sana, mambo mengi ambayo ameweza kuweza kuyaeleza kutoka ndani ya klabu hiyo ya Yanga yanayotakiwa kuweza kufanyika au yale ambayo anaenda kuweza kuyafanya, ikiwemo pia swala zima la usajili kwa baadhi ya wachezaji, na tunafahamu ligi kuu inaelekea kuweza kumalizika, kwa hiyo inatoa mwanya kwa timu kuweza kufanya usajili kwa kulingana na ripoti ya mwalimu ama kocha, anaangalia kwamba wapi pana mapungufu ili aweze kuweza kuongezea mtu mwingine. Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mtazamo wako, maoni yako ni yapi? Andike, alafu mimi nitayapitia na kuweza kuyafanyia kazi na kukumbusha, ili kuwa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa nazo zote hizi. Rahisi sana, jiunge tu kwa kusubscribe, na baada ya kufanya hivyo basi utakuwa wa kwanza kuweza kufikiwa nazo, na ni ruksa pia kuweza kushare, au unaweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu yako akafahamu pia. Takiwa wakati mwema, baadaye.